Tembo wamezidi sana katika kata yetu na nafikiri na sehemu mbalimbali za wilaya, wamekuwa wakitoa maafa kila wakati, lakini sioni serikali inachukua hatua gani kwa nusuru wale wananchi ambao wanakufa kila wakati. Sioni fidia na sioni ufuatiliaji. Kwa hiyo labda watuambie leo, kwa sababu serikali iko wako hapa leo wote pamoja na halmashauri kuu, ili tuweze kujua pia tatizo hilo kwamba litakomeshwa namna gani.
Lakini pia tulifikiria kwamba tutawashirikisha wadau kuhakikisha kwamba maeneo hayo tunarejesha lile bwawa, kwa sababu kubomoka kwa lile bwawa imesababisha pia hata wanyama kuwa wanagongo wakiruka kutoka maeneo ya barabara kwenda maeneo mengine kutafuta maji. Kwa hiyo tulitegemea kwamba tutawashirikisha wadau wa uhifadhi, lakini pia sehemu ya halmashauri nayo itaona kwamba nini cha kufanya kuhakikisha kwamba hilo bwawa linarudi ili wanyama wabaki kwenye maeneo ya porini ambapo hakuna watu.
Lakini tumeanza operation kuhakikisha kwamba hawa tembo tunawafukuza katika maeneo ya jamii za watu kwa mujibu wa sheria. Japokuwa lazima mfahamu pia kuna changamoto, sababu sisi tunaongea kama timu moja kwamba tembo kama alipita hapa miaka 10 iliyopita ataendelea kupita hapo hapo. Kwa hiyo tunachukua tahadhari kwamba tusijenge yale maeneo ambayo tembo amekuwa akipita.
Ni kuanza kutambua maeneo sasa ya vijiji ambayo yatafaidika na maji hayo ya mto Simba. Sambamba na hiyo, katika awamu ya tatu ni kuanza kutambua maeneo sasa ya vijiji ambayo yatafaidika na maji hayo ya mto Simba. Sasa huo ni mradi ambao utaenda sambamba katika kutambua na baadaye sasa upembuzi yakinifu ufanyike na bajeti iandaliwe na wataalamu irudishwe makao makuu au Wizara ya Fedha, Wizara ya Maji, ili sasa vile vijiji vilivyopo katika kando kando ya huo mradi vianze kufaidika na maji.